Katika siku mbili hizi ambazo taifa lipo kwenye maombolezo likiwa linaelekea siku 14 ambazo zimetangazwa na makamu wa rais, biashara inaendaje?
Biashara inaenda vizuri kwa sababu tayari kwamba yeye mwenyewe kwamba tangu kipindi chake alituambia kwamba hapa kazi, na sisi tumetekeleza kama wajibu wake alivyotuambia hapa kazi, na kweli kazi tunafanya, ingawa ndio biashara imekuwa na ugumu kidogo, kwa sababu tayari kila mmoja nadhani ana huzuni kulingana na kifo cha Mheshimiwa Rais. Unaona, lakini mambo yanaenda vizuri tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na tunaamini bado tutafika vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo sio mabaya, tunapambana kama kawaida kama alivyotuambia hapa kazi, na sisi tunawajibika kama kauli yake alivyotuachia.
Ujumbe kwa Watanzania wenzako?
Ujumbe kwa Tanzania wangu, naomba kwamba kufikisha kwamba wasife moyo na wasiwe na pressure. Naamini mambo yatakuwa ni mazuri tu kwa sababu tayari mama yuko pamoja na sisi, kwa sababu hadi dakika hii mambo yatakuwa mazuri tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na tumsupport tu mama.
Asante. Tunagikia Mtanzania mwingine, pengine tuanze na jina alafu pia tuje tuzungumze.
Mi kwa jina naitwa Majungu Mustafa Temba, ni mfanyabiashara wa soko la Ilala. Kwa kweli tuna huzuni kubwa kuondokewa na kiongozi wetu rais. Inaniuma sana, lakini kwa sababu ni swala la kidini zaidi na Mwenyezi Mungu ndo kasababisha litokee hivi, hakuna malalamiko aina yoyote. Mwenyezi Mungu kamchukua na tuko pamoja naye. Njia aliyoitumia na njia tutakayoitumia na sisi pia. Sisi tunachoweza kusema kwamba tunamkaribisha mama yetu kwa furaha kubwa na tutamsapoti kwa asilimia 100% kulingana na jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuletea tunda hili. Kwa hiyo hatuna shaka na hatuna tatizo lolote kwa kumpokea mama yetu. Tutamsapoti na tutampokea kwa mikono miwili.
Sawa. Kwa namna unavyomkumbuka Rais John Pombe Magufuli, walau maneno mawili mpaka matatu.
Mungu ampokee kwa mikono miwili na amtangulize kwa njia iliyo njema na tukutane naye siku hiyo ya mwisho.
Unamkumbukaje?
Namkumbuka kwa mema yote aliyotufanyia. Ametupa ujasiri mkubwa na mpaka sasa hivi tunajiamini katika maisha tunayoyafanya.
Hayo ni maoni ama maono ya Watanzania, lakini bado tuko nao katika soko ile Ilala, tunazungumza nao kwa mapana yake. Mheshimiwa, jina lako?
Kwa majina mimi naitwa Juma Kombo. Nipo hapa hapa Ilala. Tukizungumzia kuhusu habari ya Magufuli, yaani tumepoteza kichwa, tumepoteza jembe. Lakini kwa sababu sisi tumempenda, Mungu amempenda zaidi, tunashukuru. Lakini tukizungumzia kwa rais mpya, kwa sababu alikuwa naye Magufuli, hawezi kutuangusha mama. Mama hawezi kututupa mkono. Kwa hiyo nyendo alioziacha mzee Magufuli, yeye atakanyaga nyayo zile zile. Tunamuombea tu aendelee kufanya mambo yake na sisi tufanye mambo yetu.
Katika kipindi hichi cha majonzi ama maombolezo ya kitaifa, msiba mkubwa kabisa wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kuna athari zozote za kibiashara ikiwa ni mfanyabiashara na mtu wa eneo hili la Ilala?
Kwa biashara athari zipo, lakini si za kuondoka kwa kuondoka kiongozi wetu. Athari zipo kwa sababu sasa hivi tumekuwa na wimbi tu la watu kutoka mtaani, imekuwa maisha magumu, amekuja masokoni, ndio maana sasa ugumu umekuwa mkubwa kwa sababu kila mtu mfanyabiashara sasa hivi. Wewe wanunuzi wale wale, mfanyabiashara wengi. Huo ndio ugumu, lakini sio kwamba kaule kwa sababu ya kuondoka jembe letu. Mimi nasema tu alaze mahala pema peponi, basi Mwenyezi Mungu atajua jinsi ya kufanya.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Merisiana Johannes, na mapokeo yangu kwa rais mpya ni mazuri, lakini tunachoomba tu afate nyayo za rais wetu mpendwa ambaye ameondoka kabla hajamaliza wakati wake, na tunampenda, tunamwombea tu kila heri, afanye vizuri, atutetee wanyonge kama sisi wanawake ambao tunahangaika humu sokoni, ili tuweze kufikia na sisi malengo yetu. Tunamwamini kwa sababu hata alipokuwa makamu wa rais tumeona anapambana, ni mama ambaye anajiamini, kwa hiyo tuna imani naye.
Sawa, mimi natamani kufahamu katika hizi siku mbili tatu ambazo Tanzania imekuwa katika majonzi, tuseme siku mbili, biashara pia imekuwaje?
Yaani kama unavyoona giza limetanda. Yaani giza limetanda kwenye biashara. Yaani mimi naona tu mambo yote yako ovyo ovyo. Inamaanisha nini? Huyu baba alikuwa ni kipenzi cha watu. Na baada ya kama alivyokufa, yani kumezizima. Mambo hayaendi kama alivyokuwa mwanzo. Kwanza watu wamepata taharuki. Kwa hiyo watu hatuelewi. Kwanza wengine hatuamini mpaka tutakapoona kweli. Yaani kama hatuamini tu. In short, yani kama mimi mwenyewe siamini.
Yaani labda kama nitakapopata nafasi ya kuaga mwili ndo nitaamini, kwa sababu taarifa zenyewe nimezipata asubuhi, nimelala sina taarifa hizo na sikupata taarifa za kuumwa kwake. Kwa hiyo in short ni kwamba hatuamini tu, na si salama sana hata kwenye biashara kama ilivyokuwa mwanzo.
Basi nikupe pole kama Mtanzania mwenzako na tuko pamoja.
Asante, nashukuru.
Asante.